Karibu Tuzo Online.
Unavyokuja ndo unavyopokelewa. Kwa hiyo huwezi kuwa unacheza na timu kama Azam FC, watu wanakudai, alafu umekuja oya oya uelewi unakujaje? Unakuja saa 11 jioni siku moja kabla ya mechi. What do you expect, my friend? Ndo kama hivi. Next, Fountain Gate.
Watu anadai.
Nani?
Christina wanasema wanamdai.
Christina, yes, nimesikia huko havieleweki huko, ngoma ngumu. Watu swaumu wanafunga asubuhi, mchana, jioni.
Yeye mwenyewe anakanusha, lakini anasema hakuna anayedaiwa na kila kitu kinakwenda sawa.
Sasa kwa nini watu waseme kwao wasiseme kwetu sisi Azam FC? Leo timu nyingi zimegoma, zimekaza leo, zimesema hatuchezi mpaka tulipwe. Ila timu ambazo miongoni mwa timu ambazo na uhakika zilikuwa zinatamani kikombe kiwaepuke ni Tabora pia. Uzuri ni kwamba ukipanda mbegu mbili kwetu utaokota nne, utazoa nne ukifika wakati wa kuvua. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa timu mbili tu ambazo kwenye raundi hii zimefunga magoli 5. We are very proud of our team kwa sababu tuna muda mrefu hatujacheza, lakini alhamdulillah tumerejea leo uwanjani, tumekuwa kwenye wakati bora. Tunajipanga tarehe 21 timu itaanza safari, Mungu akipenda, kuelekea Babati na tutacheza mechi yetu nafikiri tarehe 20, sorry. Alafu tarehe 22 tuna mchezo ambao tunacheza dhidi ya Fountain Gate. Huo ni wa kufunga ziara kwa msimu huu. Sasa kama huyu kachukua 5, na kawaida mechi yetu ya mwisho wa msimu ambazo tumecheza hapa Chamazi watu wamechukua nyingi nyingi, waombeeni dua Fountain Gate.
Mnaenda kwao.
Waombeeni dua Fountain Gate. Tutakavyokwenda tuko aggressive sana. Guys, nawaambieni kitu. Na hapa kwenye hii timu ya leo hamjaona kitu. Hii ni timu ambayo mmezoea kuiona. Kuna reshuffle kidogo inafanyika. Alafu tutakuwa na wakati ambao kila mtu anatamani kuona. We Sila. Sila. What is this kitambaa, my friend? Come. Come Sila, come, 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 come. How many trophies do you have so far?
Ah, 3 3.
3.
Yeah. No, talk, talk, talk.
Ah, no, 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 come now. You tell us the secret bit behind this.
Ah,
Is it juju stuff? Anything to do with your performance, or you're just proud?
no, no. I just proud of me represent my country. It's a blessing. So now I'm happy. That's why I'm showing everywhere I go.
Okay. Against Fountain Gate?
Again, 3.
Ibwe,
Kasema tuzo yake nyingine anaenda kuchukua pale.
umesema kwamba kuna kitu kinapikwa, ndio hiyo Ibenge.
Sisi tuna vitu vyetu tunapika kama timu. Kwani sisi tulienda Champions League na double? Baada ya hapo tukafanya reshuffle, akaja Rachid Taoussi. Na angalau kwenye misimu mitatu iliyopita tumefika alama 60.
Amesema
Msimu uliopita tulifika alama 69, msimu huu mpaka sasa tuna alama 60 plus, si ndio? Kwa hiyo maanake tuna alama 60, tukishinda mechi ya mwisho tutakuwa na 63. Bado sio mbaya, itakuwa labda pengine pungufu ya alama 6 kutoka mechi iliyopita. Kwa msimu uliopita. Kwa hiyo anatengeneza bomu lake Rachid Taoussi.
okay, kwamba tusitegemee ujio wake.
Wakiwauliza waambie mimi ndo nimewamegea hiyo siri.
Kwa kuna reshuffle ya Ibenge ambayo mtaileta.
Ndio. Sijasema reshuffle ya Ibenge. Nimesema team, kwa sababu team sio kocha tu, wala team sio wachezaji tu, wala team sio viongozi tu.
Toka Dabo.
Hizo taarifa za Ibenge na mimi nazisikia kama mnavyozisikia nyinyi jameni.
Watu wanamuona.
Watu wanamuona.
Huko Chamazi.
Watu wanamuona bwana.
Babu Zaka amesema jana kama kila kocha anayekuja Azam Complex amesajiliwa, basi tumemsajili na Rulani, kwa sababu last week pia Rulani alikuwepo hapa. Rulani Mokwena, hata Ibenge mwanafamilia wa Azam FC, Al Hilal wanakaa hapa kwenye hizi cottage hizi za wachezaji, wana train hapa, wana train kule, kama hapo kwanza ncheki.
Wewe mwenyewe unaona nafsi na kusuta kutudanganya.
Kuhusishwa naye mnajisikiaje?
Safi safi, kuhusishwa na Ibenge ni kila jambo la kujivunia, kila mtu anahisi kwamba ni kitu kizuri. Kwa sababu timu ya daraja letu linaweza kuafford timu, kocha wa daraja lile, ni jambo zuri kwa kweli. Yaani sisi tunasikia raha sana, lakini taarifa rasmi ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 kuna dubwasha moja tunalipa. Leo mmeona ile muda wa kutetemeka kishindo ile tumetengeneza wenyewe kwa AI. Muda wa kutetemeka kwa vishindo tunakata, tunafanya. Babu zako anasema kashafika kocha.
Ibenge.
Nilikuwepo hapa.
Muda utazungumza.
Muda utazungumza. Kwa kweli nyie vuteni subra kidogo tu.
Lakini sio kwamba mnashindwa kumleta Ibenge.
Sisi Ibenge, sisi tunaweza kuleta Guardiola. Takuwa Ibenge bwana. Sisi tunaweza kuleta Guardiola nchi hii, Carlo Ancelotti, Don Carlo, Maurizio Sarri, Di Matteo. Kocha yoyote duniani anaweza kucheza hapa, akawa mwalimu hapa Azam Complex Chamazi jamani. Tarehe 1 dude kubwa.
Ibwe, kabla hujaondoka. Azam imekuwa ni timu ambayo inahusishwa sana wachezaji wake na baadhi ya timu kutoka ndani na nje.
Kwa upande wako hilo kwanza huwa mnalichukuliaje? Lakini vipi kuhusiana na Faisal
Jambo zuri sana we.
Mbona sasa unanifukuza?
Tulia mwali wa nyumba hii.
Zaka, unajua wewe unaona unaweza.
Tulia mwali wa nyumba hii. Hawa ndo wakwe zako, tulia kwanza.
Nimetulia.
Hawa ndo wakwe zako.
Nimetulia. Ndio.
Hii nyumba haina makando kando.
Ndio.
Mahari tulishatoa.
Ndio.
Umepokea hujapokea?
Mahali.
Umepokea hujapokea?
Hii mahali sijaipokea. Yaani sijaipokea kwa sababu unajua sisi Tabora, hii ardhi ya nini?
Unajua nini?
Chamazi?
Ya Chamazi. Hii ardhi ni ya kwetu. Sisi hii ni ya kwetu na hawa tumewafanya nini?
Jamani, msikilizeni lakini msimkandamize sana, mtaua pressure.
Hii ardhi ni ya kwetu. Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imemalizika salama salmini, mechi ya ngapi? Ya 29. Bado mechi moja tu tukamalize msimu wetu 2024-25. Kipekee zaidi nawapongeza Azam FC kwa matokeo mazuri ambayo wameyapata. Nilikuwa najua kabisa kwamba wana mechi yetu ya kisasi kwa sababu tuliwafunga kule kwetu. Kwa hiyo kidogo sasa wao wameongeza. Sisi tuliwafunga 2-1, wao wametufunga magoli 5. Na matokeo hayo kusema kweli, yani tangu ni experience kuwa kwenye mpira, yani haya ndio matokeo ambayo yameniumiza kwa sababu tangia nimeanza kuusemea mpira leo ndo nimefungwa goli 5 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sijawahi ku experience kufungwa magoli haya 5 nikiwa Christina Mwagala, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika timu ya Tabora ama katika timu yoyote. Kwa hiyo najiuliza zile timu ambazo huwa zinafungwaga matano back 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 to back, yani huwa wanakuwaga na hali gani? Kwa hiyo hii ni sehemu ya mpira kwetu sisi. Matokeo haya sio mazuri, yametumiza, na naweza nikasema kwamba yani kama yameenda kuchafua kitabu chetu kwa sababu hatukuwahi ku experience matokeo ya namna hii tangia tumeanza msimu. Lakini tunasema kabisa kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na unapokosea wenzako wanakwenda kukuadhibu. Lakini pia kwa sababu tumekuwa na muda mrefu hatuna mechi ya kimashindano, lakini yani yote kwa yote tunasema kwamba wacha sasa hili limeshapita, tukajipange kwenda kumaliza mechi ai kumaliza msimu 2024-25 dhidi ya Coastal Union, na baada ya hapo tunamaliza msimu 2024-25, tutakwenda kujipanga sasa vizuri katika msimu ambao unakuja, Mwenyezi Mungu akituweka hai. By then hatujatimiza yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea katika msimu huu, lakini tunahitaji tumalize katika nafasi ya 5. Naangalia msimamo, nimekuwa naangalia baada ya mechi zote kumalizika leo, naona Tabora bado tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo natamani huu msimamo uendelee hivi hivi mpaka tarehe 22, ili baada ya msimu huu sasa tukajipange vizuri ili msimu unaokuja tukawe bora zaidi.
Matokeo ambayo mmeyapata leo yanachangiwa na zile chokochoko au maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa chini chini kwamba kuna baadhi ya wachezaji wana shida.
Hakuna, kwa sababu nikisema kwamba hakuna, kuna wengine pia huwa wanafungaga 5. Sasa wale wanakuwaga na excuse ipi? Nafikiri hii ni sehemu tu ya matokeo, na unaweza ukaona kabisa kwamba ligi ni ngumu. Yaani siku zote, wakati wowote ule ambapo ligi inapokwenda mwishoni huwa kunakuwa na mechi ngumu sana. Leo unaweza ukaona kuna timu zinaang'aniwa huko mpaka unaweza ukasema kwamba hawa Star washashuka daraja. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni sehemu ya mpira, kwa hiyo hayahusiani. Na wakati mwingine, ndugu zangu wanahabari, mimi mwenyewe pia ni mwandishi wa habari, kuna story ambazo unaweza ukapewa, lazima uzichakate wewe mwenyewe uziangalie. Nafikiri nikirudi nyuma, wakati tumecheza na Young Africans katika uwanja huu wa Azam Complex, tukamfunga magoli 3-1 hapa. Sisi tulikuja kama leo, kesho ndo tunaingia kwenye mechi. Ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba haihusiani na kusema kwamba labda tumechelewa kuja Dar es Salaam, sijui haihusiani si na kitu gani, hapana, kwa sababu wachezaji ni hawa hawa ambao wamekuwa na sisi tangia mwanzo wa msimu mwaka jana mwezi wa 8 mpaka leo hii tunakwenda kuhitimisha, na pia ni wachezaji hawa ambao wametupa matokeo mazuri. Kwa lazima tu appreciate kazi ambayo wameifanya, lazima tu appreciate vile ambavyo wamekuwa wakijituma. Lakini pia kwa leo hii kukosa matokeo mazuri na kufungwa idadi hii kubwa ya magoli, tunatakiwa tu kwamba tuchukue kwamba hawa nao ni binadamu, huwa wanachoka, lakini sio kwamba kwenda kuwahusisha labda sijui kwa sababu ya story zimeenda magazeti ya mitandaoni. Hapana, yale magazeti ya Hussein, kwa sababu magazeti hayachezi, wanaocheza ni wao wenyewe. Lakini imekuwa bahati mbaya, nafikiri mmeona juhudi ambazo wameonyesha, lakini bahati haikuwa upande wetu hivyo.
Tukumbushe kwenye usajili wa bilioni 2.5 kama ambavyo walizungumza, bilioni 5.
Msimu huu unaisha, kikosi ambacho tunamaliza nacho Msimu huu 2024-25
Tunakusikiliza.
Kilikuwa na thamani ya bilioni 2, si ndio? Sasa hivi tunamaliza msimu wa 2024-25. Mnajua jana wafu ile video aliosambaza ile ni nani? Yaani aliosambaza ile video ni nani jamani? Nani? Unaelewa? Sio kwamba tunadanganya au sio kwamba tunachozungumza Tabora hatukimaanishi.
Yani mnajua.
Tunamaanisha. Yaani ninamaanisha kabisa kwamba nini ambacho tunakifanya. Unajua timu ya Tabora United, ndugu zangu wanahabari, na tukitoka hapa tuiandikeni vizuri Tabora, ushanielewa? Timu ndio timu pekee ambayo imeweza kumaintain kuwepo katika ramani ya ligi kuu. Ushanielewa? Imepanda. Huu ndo msimu wake wa kwanza Tabora ipo ligi kuu, si ndio? Lakini kuna timu ambazo zimepanda zimeshuka. Si mnanielewa? Sawa? Sisi huu ni msimu wetu wa pili. Msimu uliopita tumecheza playoff, si ndio? Lakini msimu huu tumecheza, tumefikia mpaka hatua hii tu katika nafasi ya 5. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza, lakini nafasi hii ya 5 mpaka sasa hivi tupo ni kwa sababu ya usajili wa bilioni 2. Kwa hiyo msimu ujao mimi nawahakikishia, tuombeni tu Mwenyezi Mungu atupe pumzi tuweze kuwa salama. Bilioni 5 ambayo tumeitenga msimu huu, msimu ujao Tabora tunachukua ubingwa.
Basi usiongeze.
Yaani msimu ujao Tabora ubingwa tunachukua na hakuna ambaye anaweza kutuzuia. Bilioni 5 ambayo tumezitenga. Sio kwamba nadanganya. Mimi naongea serious. Na nafikiri ligi sinaisha tarehe 22. Ligi inaisha tarehe 22, si ndio? Baada ya pale mwezi wa 7 dirisha linafunguliwa la usajili. Sasa kuanzia pale nafikiri waandishi wenzangu tutaanza kutafutana kuulizana, Tina, tupe bilioni 5 ulioizungumza inakwenda kumsajili nani na nani. Na ninawaambia sisi tutakwenda kushusha wachezaji wazuri, benchi la ufundi nzuri lenye viwango vya hali ya juu. Kuna watu watashinda airport pale, si wana tabia ya kwenda kupokea wachezaji airport. Sasa safari hii watafunga safari, tunataka tuwakesheshe pale airport, wanasubiri wachezaji wa Tabora.